Napenda niwashukuru sana wajumbe wa NEC. Kwanza kwa jinsi mlivyonipigia kura nyingi siku ile ya mkutano mkuu. Mlikuwa wajumbe, hamkuniangusha wajumbe. Lakini pia mlipoenda kwenye maeneo yenu mlishiriki kwa upendo mkubwa sana kunitafutia wadhamini. Wadhamini ambao waliweza kupatikana kwa wingi na wakanidhamini zaidi ya watu milioni 1.1. Haya ni matunda mazuri ya kazi zenu nzuri, waheshimiwa wajumbe wa NEC. Lakini pia napenda niwashukuru kwa sababu kwa juhudi zenu nilipozunguka na kutuma waliokuwa wananiwakilisha kwa ajili ya kupata wadhamini mikoani kwenu, katika wadhamini kwa ajili ya kutimiliza masharti ya NEC, napo nimedhaminiwa katika mikoa mingi sana ya bara na Zanzibar. Asanteni sana. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano huu na kikao hiki muhimu, natambua kwamba baadhi yenu mmesafiri umbali mrefu na wengine wamesafiri usiku kucha ili kuwahi mkutano huu. Tunawashukuru sana. Na hii sio tu inadhihirisha kwamba mnatambua umuhimu wa kikao hiki, lakini pia mnakipenda chama chetu. Hongereni sana kwa kuipenda CCM. Mkutano huu una ajenda moja kubwa: kufanya uteuzi wa wagombea wa ubunge na uwakilishi kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mtakumbuka kuwa zoezi la uteuzi ndani ya chama chetu lilianza takriban mwezi mmoja uliopita, ambapo kwa msamiati maarufu wa siku hizi, ndugu wajumbe walipiga kura za maoni na kupendekeza majina ya wagombea. Wagombea hao baada ya kujadiliwa kwenye vikao vya ngazi mbalimbali wameweza kufika katika kikao hiki ili pia wajadiliwe. Napenda kuwapongeza sana wagombea wote wa chama chetu cha Mapinduzi waliojitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Walijitokeza wanachama wengi sana, na hii inatokana kwamba chama hiki wanakipenda. Kwa upande wa wana CCM, wana CCM 10,367 walichukua fomu katika nafasi ya ubunge wa jimbo na viti maalum 10,367. Wana CCM waliojitokeza kuwania nafasi ya ubunge katika baraza la uwakilishi walikuwa 786, na jumla ya wana CCM waliojitokeza kuwania nafasi za udiwani katika kata, wodi na viti maalum walikuwa 33,094. Kwa hiyo mtaona kwamba waliojitokeza kwa ajili ya kuwania nafasi mbalimbali kwenye Chama cha Mapinduzi walifika 43,461. CCM oye! CCM oye! Haya ni mafanikio makubwa sana kwa chama chetu. Walioomba vijana ni wengi tu sana, waliomba wafanyakazi, waliomba wakulima, waliomba wafugaji, waliomba wavuvi, waliomba wakina mama, wakina baba, wasomi, walemavu, viongozi wa NGOs, wote wameomba CCM. Na hii inadhihirisha CCM ni chama kinachopendwa sana sana.
Hakuna chama kingine ambacho wamejitokeza watu zaidi ya 43,000 kuomba nafasi mbalimbali. Na inawezekana tumevunja rekodi hata katika Afrika kwamba CCM ni chama kinachopendwa, na hawa wote waliomba kwa sababu walijua wanaomba kwenye chama kinachoheshimika, chama kinachopendwa, chama kikubwa na chama chenye mtandao mzuri katika kuwapatia ushindi mkubwa. CCM oye! Ni chama dume pia, si ndio? Lakini pia ni chama jike. Haya ni matokeo makubwa ya kazi nzuri mlizofanya ndugu zangu wajumbe katika kusimamia chama na serikali katika utekelezaji wa ilani. Mimi ni shahidi. Katika kipindi cha miaka 5 nimekuwa nikiwaona ninyi wajumbe mkitembelea miradi mbalimbali, mkitoa maelekezo mbalimbali, mkikemea kwa wale waliozembea, na miradi mingi imeweza kukamilika katika maeneo yenu. Huu ni ushahidi kwamba wajumbe wa NEC mmetimiza wajibu wenu wa kuisimamia serikali na kukisimamia chama. Hongereni sana. Haya ni matunda mazuri ya uchapakazi wenu, na ndiyo maana mtaona watu wengi wamejitokeza kwa ajili ya kuomba nafasi mbalimbali za udiwani, ubunge, uwakilishi kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, juzi na jana majina ya wagombea yalijadiliwa kwenye vikao katika ngazi ya kamati ya usalama na maadili na kisha kamati kuu kwa ajili ya uchambuzi wa kina. Napenda niwahakikishie kuwa uchambuzi ulikuwa wa kina kweli kweli. Tulitumia taarifa nyingi ambazo tulizipata kutoka vyanzo mbalimbali. Na mimi nataka kuwathibitishia wajumbe, nimesoma majina yote 10,367. Na ndiyo maana uchambuzi wa kila mmoja wa kina tunao hapa, na mabegi mengine yako huku nyuma. Hebu yainue hayo mabegi mengine. Haya hapa pamoja na mengine, lingine liko pale, kwa yule atakayetaka ufafanuzi wa mtu yoyote ambaye anataka apewe ufafanuzi wa kina. Lakini Central Committee tulikaa na kujadili vizuri sana, na ndio maana tumetumia siku 2 ili kurahisisha kazi ambayo ninyi mtaifanya leo. Na tulifanya hivyo kwa sababu kwanza hatutakuwa tumempendelea mtu au kumnyima mtu haki yake, kwa sababu kila mmoja ana haki yake. Lakini pia ilitulazimu kutumia taarifa nyingi na kuwajadili wagombea kwa muda mrefu ili watakaopitishwa wawe watu wenye uwezo wa kuipeperusha vyema bendera ya chama chetu na hatimaye kukipatia ushindi mkubwa watakaoweza chama chetu kuendelea kuongoza nchi yetu. Lakini tatu, ilitubidi tufanye uchambuzi wa kina kwa sababu unyeti wa nafasi wanazogombea. Kama vyote mnavyojua, nafasi ya ubunge na uwakilishi ni nyeti na muhimu sana. Wabunge na wawakilishi ndio wasemaji wa wananchi, pia wana jukumu la kusimamia serikali. Hivyo basi ilikuwa ni lazima tujiridhishe kuwa tutakapowapitisha watakuwa na uwezo wa kutimiza majukumu hayo. Lakini zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, miongoni mwa wabunge na wawakilishi ndimo atakapopatikana waziri mkuu, na miongoni mwa hao ndimo atakapopatikana makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, lakini pia mawaziri na manaibu mawaziri, lakini pia spika na manaibu spika na wenye viti na kwa serikali zetu zote mbili. Hivyo basi litulazimu tuwajadili kwa kina ili tujiridhishe kuwa wale tutakaowapitisha wana sifa zinazostahili kuwa viongozi na wanafahamu dira ya nchi yetu na pia sera za chama chetu. CCM oye!
Nitumie fursa hii kuwashukuru sana Central Committee, kamati kuu, kwa kazi kubwa waliofanya kwa siku mbili ambayo nina uhakika itakuwa inarahisisha shughuli yetu ya leo. Nitumie pia fursa hii kuwahakikishia ndugu wajumbe wa halmashauri kuu kuwa kamati ya usalama na maadili pamoja na kamati kuu ya halmashauri kuu zimejitahidi kuchambua na kupata wagombea wenye sifa zinazohitajika, ikiwemo kupata wagombea wenye uwezo wa kuongoza, wazalendo, wenye kujitoa kwenye chama, wanaofahamu mahitaji ya wananchi, wenye utayari wa kuwatumikia wananchi na Watanzania wote, na pia wenye kukubalika kwa wananchi. Kama mnavyofahamu, baada ya kufanyika kwa zoezi la kura za maoni pamoja na uchambuzi uliofanyika kwenye ngazi mbalimbali kuanzia ngazi ya jimbo hadi kamati kuu, Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM ndiyo imepewa jukumu la mwisho la kufanya uteuzi wa wagombea ubunge na uwakilishi. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu namba 102 ibara ndogo ya 12G ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 na toleo la mwaka 2017. Hivyo basi, muda mfupi ujao kamati kuu itawasilisha majina ya wagombea inavyowapendekeza ili ninyi ndugu wajumbe wa halmashauri mfanye maamuzi ya mwisho. Wito wangu kwenu ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, tujadili mapendekezo hayo kwa umakini mkubwa, kwa kumtanguliza pia Mungu mbele na pia kwa kumtanguliza mbele maslahi ya chama na taifa letu. Tusiweke mbele undugu, urafiki, ukanda au dini, bali uwezo wa mtu kuongoza. Na hivyo ndivyo waasisi wa chama hiki hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Abedi Amani Karume walivyotufunza. Na huo ndio msingi ambao umekifanya chama chetu kiendelee kuaminiwa na wananchi kuongoza nchi yetu tangu tupate uhuru. Hivyo basi, narudia tena kuwasihi ndugu zangu wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kujadili mapendekezo ya wagombea kwa kuweka mbele maslahi ya chama na taifa letu kwa ujumla. Wana CCM na Watanzania wana imani kubwa na ninyi. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kukifungua rasmi kikao hiki cha Halmashauri Kuu ya Taifa CCM ambacho jukumu lake ni kufanya uteuzi wa mwisho wa wagombea nafasi za ubunge na uwakilishi. Mungu ubariki mkutano huu. Mungu kibariki Chama cha Mapinduzi. Mungu ibariki Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mapinduzi daima. Asanteni sana kwa kunisikiliza.